Okioma Entertainment. Leo anakwenda kutambulishwa msanii wa kwanza. Niwaambie waandishi wa habari, msanii anayekwenda kutangazwa, mimi nimejaribu kufuatilia historical background yake. Unajua kuna ule mtu ambaye anakurupuka tu kaona hela anaingia sehemu afanye mziki, lakini huyu historical background yake yupo kwenye mziki. Na niwaambie tu, madam nilikuwa naongea naye toka juzi kwenye simu tunagombana naye, nikamuuliza huyu msanii anayekuja kutambulishwa ambaye tunakwenda kumtambulisha ndio huyu wasanii wa kulipwa 500,000 au vipi? Nilimuuliza kitu kama hicho. Akaniambia kwa uwekezaji ambao tumeufanya sio msanii wa kulipwa shilingi 500,000 ambako ni show. Yaani ukitaka kutaka show naye ujipange haswa. Yaani sio wasanii wa kiholela holela. Unajua kuna wale wasanii wa kiholela holela unakuta tu unachukua kama viroba. Yaani kuna msanii unaweza kukutana naye na kawasiliana na Piti, nataka wasanii sita, Piti anakuletea wasanii sita. Ushaelewa? Sasa huyu sio, huyu ni msanii naamini kwa namna alivyojipanga, uwezo wake wa kuimba, basi liko gap anakwenda kuliziba. Tunajua kwenye entertainment kuna gap. Tumebakiwa na wasanii wengi wa banapua ambao kwa kiasi kikubwa wanatumia nguvu nyingi sana, pesa walizokuwa nazo kuaminisha umma kuwa wao wanajua kuimba. Lakini bwana mdogo, nimesikiza nyimbo yako, nimefanikiwa kuona video yake ambayo imefanywa na Msafiri, ama sivyo?
Travel.
Ile Traveler, nimejaribu kuona, nimeangalia nyimbo zake na niliwahi kuongea naye nyuma, nakumbuka nikiwa na Sudi na kuzungumza naye, ana uwezo na ana talanta.
Yeah.
Sasa amepata uwekezaji. Mimi nina kitu kimoja nikwambie mwekezaji. Umewekeza hujatupa. Sasa ubaya wa vijana nao wasipoambiwa mapema, huyu kaweka mihela yake. Sasa vijana walivyo, unaweza mtu kawekeza baadaye akakaa mwenyewe anajiongeza, huyu mama atakuwa ananitaka huyu. Huyu mama atakuwa anataka, anaanza kurusha ndoano. Unamtongoza urusha ndoano, papa anakimbia huyu. Kwa sababu ukimwangalia mwekezaji mwenyewe ni mtu, baadaye nitakuruhusu usimame wa kuone. Umeona? Ni mtu. Sasa vijana wengi wakipata nafasi kama hizi, baada ya kuwaza huyu mtu kawekeza kwenye pesa, yeye anawaza huyu mama atakuwa kanikubali bodi yangu, kanikubali labda mume wake alikuwa naye hana show. Unajua wanawazaga mbali. Ana show, mimi nataka show, ila akapita kazunguruka mbali. Nikwambie hapana, mtu ameweka pesa zake, basi respect. Unanielewa? Yeah. Respect kwa kile kitu alichokiwekeza. Sasa ni muda wako ya kufanya kazi. Nimeambiwa majukumu uliopewa ni kuimba, kushuti video, kuimba, kushuti video, kuimba, kushuti video. Kazi zingine zote, sijui nyumba, malazi, kula yako, mavazi, yote yako chini ya Kioma Entertainment, which is very good. Umeona? Kwa hiyo nikwambie tu, muziki unataka discipline. Tusitegemee kesho kesho kutwa tukakuona kwenye matamasha shilingi 500,000. Ni bora tukuone kwenye matamasha ambayo unalipwa mpunga mrefu mkoani kwa kama Rich Mavoko. Ushapata? Matamasha makubwa. Kule kwa mkoa gani kule? Kwa Sukuma huko, Bariadi huko ndani ndani.
Bariadi.
Tukuone kule matamasha ya kijamii. Lakini tusikuone kwenye matamasha ambayo unalipwa 500,000. Kwa hiyo behave, simamia ulichokiamini, kaa kwenye muziki wako, lakini bado nitazungumza mengi. Nichukue nafasi hii kwanza nimkaribishe ndugu yangu Petimani. Kama una lolote juu ya hili uzungumze kabla tujamkaribisha mkurugenzi mwekezaji hapa, madame mwenyewe mwenye mihela yake.
Kwa kifupi tu, habari za jioni waandishi wa habari, poleni kwa kusubiri. Mimi naitwa Petimani na mdau wa muziki na pia ni manager wa Young Lunya,
Mbuzi mtu mbaya.
na mara nyingi huwaga napenda kusapoti muziki mzuri. Madam Sonia anamfahamu sana kwa kipindi kirefu sana, na akaniambia anataka kuja kufanya uwekezaji Tanzania wa muziki, na mimi nilimsapoti na nimshauri. Kwa hiyo ndo kaanza safari yake ya kutaka kuwekeza kimziki na kampuni yake Okioma Entertainment. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba tumsapoti yeye na kazi yake ambayo anakuja kuitambulisha. Ni kama ni msanii Bex ametambulishwa leo, lakini tunaomba vile vile tusapoti kazi zake kwa sababu ni mtu ambaye kaamua ni kuja kuinvest kwetu na kaamua ni kuja ni kuinua ni vipaji ambavyo vipo, kwa sababu ni mtaani kuna vipaji vingi sana, lakini changamoto vipaji vinakuwa vinakosa mtu wa kuwashika mkono, sometimes ndio inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo changamoto hizo kwa Okioma nadhani itakuwa ni nafuu kubwa sana na kimbilio la wasanii wengi sana ambao hawana watu wa kuwashika ni mkono. Kwa hiyo Okioma wamekuja kama kampuni ambayo imeingia rasmi na kusimamia wasanii na imeanza na msanii wake ambaye ni Bex huyu hapa. Kwa hiyo mimi naomba sana tuendelee kumsupport Bex na tuendelee kuisupport Okioma pia.
Nashukuru sana Peti, umezungumza maneno machache yenye busara kubwa sana. Sikuwahi kujua kama hukusoma lakini una maneno ya busara. Sikuwahi kujua hivyo. Unajua sikuwahi kukaa meza moja hivi nikajua Peti pia una uelewa mkubwa. Hongera, I'm so proud. Na bado najiuliza ilikuwaje Esma alikuacha? Kwa sababu kama akili uliokuwa nayo hiyo unaongea vitu kwa uwanda mpana, maana upo wako umepevuka. Sasa nashindwa kupata jibu hadi leo, kwa nini Esma alikuacha? Alikuacha kweupe. Ndugu yangu bosi Madame, huu ni wakati wako kwanza uzungumze na Watanzania. Lakini mbali ya kuzungumza na Watanzania tupate shukrani na nini malengo yako mpaka ukaamua Okioma Entertainment ikaja kuwekeza ndani ya nchi ya Tanzania. Je, kijana huyu huna mahusiano nayo gani? Ulimpataje? Kwa sababu hicho watu wanapenda kujua, ama sivyo? Wana wasanii wengi, ulimpataje huyu msanii?
Sasa.
Ilikuwaje? Alituma request au ulifuatilia kazi yako ukamwona huyu mzuri au kwa sababu ana mwili kavimba vimba? Vitu vingi vinasemwa kwa sababu vijana nawajua wanaweza wakasema kijana okota dodo, kichwa cha habari, kijana okota dodo au kijana amua kutuza. Vaa miwani madam, you look so beautiful ukivaa miwani.
No, it's okay, it's okay.
Karibu. Sawa, karibu bosi wangu.
Asante.
Huyu ni mkurugenzi jamani, eh? Karibu sana mkurugenzi.
Habari za jioni, ladies and gentlemen.
Salama sana. Salama.
Kwa majina naitwa Sonia, Sonia Okioma. Okioma ni mume wangu, pia naye ni mkurugenzi, lakini hajabahatika kuwa hapa leo, but maybe in future atakuja. Okioma ni kampuni tumeianzisha kwa ajili ya mziki, kwa ajili ya kuinua vipaji vya watu wenye hawana uwezo wa kuvikuza. Tuko located in Sweden. Mtanisamehe sijui Kiswahili vizuri, lakini I will try to explain. We are located in Sweden, in Stockholm. Huu ndo msanii wetu wa kwanza, Bexy. Uliuliza eti Bexy tulikutana vipi?
Yani alipata vipi chance
Actually, nilisikiaga ngoma yake inaitwaje? Katerino ya kitambo. Yeah, Katerino. Then I was interested. Nikamtafuta, nikamwambia vipi, do you have a management? Akaniambia sina, I had it before but now niko peke yangu, sina management, sina uwezo wa ku... Lakini kitu kiliniimpress sana ni sauti yake. Ukisikiliza tutapata time ya kusikiliza ngoma yake. Sauti yake iko very very unique. Very unique. Alafu international voice. Yeah, kabisa.
ikakuvutia?
I don't wanna lie, sauti yake kwanza. Nikamwambia mume wangu, nikamwambia there is ABCD nini. Basi tukaamua kumchukua.
Kuwekeza.
Yeah, kuwekeza kwake. Lakini hiyo sio target yetu kuwekeza kwa Bex peke yake. Our target is kuinua vipaji vya Tanzania, kwa sababu no, tunaanzia Tanzania of course, lakini Tanzania kuna talents nyingi sana, lakini watu, yani kuna watu wengi wanaimba lakini hawana uwezo wa kupanda. That's why we started here in Tanzania. We started with Bexy, lakini tutakuwa na more and more artists. Yeah.
Kwa hiyo baada kwa maana yake chance ipo, si ndio?
Chance ipo, as long as you can sing, ututafute kabisa. The door is open.
Peti sasa ndio chance yako hiyo. Nasema Peti ndio chance yako tukiruhusu.
Yeah, as long as you can sing, the door is open. Yeah.
Kwa hiyo jamani, mmemsikia madam mwekezaji. Mimi napenda nikiwaona watoto wa kike wamewekeza napata na kuwa nafarijika sana, kwa sababu sisi nchini kwetu hapa tunaongozwa na daktari. Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, jinsia kama ya kwako, lakini namna anavyotuongoza na anavyotuunganisha kwetu sisi imekuwa ni faraja. Kwa hiyo nikimwona mwanamke anawekeza kwenye kitu, anafanya kitu, napata picha mbili. Picha ya kwanza ya uthubutu, Picha ya pili, mwanamke anapokuongoza lazima afikie malengo kwa namna mbili, kwa sababu kwako hakuna kona kona. Yes, yes, no, no. Kama Daktari Rais Samia anavyofanya.
Yeah.
Hakuna aliamini nchi itafikia mafanikio tuliokuwa nayo. Hakuna aliamini kama Daktari Rais Samia anaweza akatuunganisha. Hakuna aliamini kama Daktari Rais Samia anaweza akatuvusha katika wimbi zito tuliokuwa nalo la majonzi ya msiba pale alichukua gurudumu tukiwa wanyonge, wengine tulipoteza matumaini, lakini alitushikamata, akatuunganisha, akatuvusha, akatufariji, tukatoka kwenye msiba wa hayati John Pombe Magufuli na akachukua gurudumu akatuvusha. Kwa hiyo mwanamke anaposhika uongozi, anapoamua kwenye jambo, huwa mimi napata picha mbili ya uthubutu, lakini nakuwa na imani kubwa sana kwa tutafika kwenye malengo ambayo tunakusudia. Bex, mdogo wangu, tumesikia madam namna gani alipokupata.
Naam.
Msanii hajitambulishi kwa kuongea. Msanii anajitambulisha kwa vocal. Kwa kabla sijamruhusu Bex kuzungumza kitu, lazima atupe vocal kisha aongee. Na mtakuja kusadiki tuliyosema hapa na niliyosema hapa kuwa na nyinyi waandishi mtakuwa washahidi. Je, huyu ni msanii wa 500,000? Na mkisema wa 500,000 mimi naanza kumpapa 500,000 akapiga show mkoani. Lakini mkisema huyu si msanii wa 500,000, nitaungana mkono na nyinyi kusema kweli msanii anahitaji shilingi milioni 10 kufanya show yake ya on ground, yani ya uwanja wa nje. Na hakika mdogo wangu, na kuruhusu hapo jiintroduce kama msanii.
Yeah.
Na nimesha mwambafai wewe sio msanii wa 500,000.
Yeah, cha kwanza kabisa
Jitambulishe hivyo. Achana mambo ya kwanza kabisa. Jitambulishe kama msanii, nipe vocal. Usijitambulishe kwa cha kwanza kabisa. Nipe vocal. Yetu macho, oh, macho yanalia huzuni. Twende.
kuna wengi nimewaona.
There you go. Twende, twende. Hicho ndicho kwa kitaka.
Kuna wengi nimewaona kwenye mboni ya macho yangu, kama njiwa nimetua kwako baby, wendo special, walosubiri nikonde nifubae. Yep.
Sema na kuonya. Usiseme waliosubiri. Waliosubiri. Ara Amkawii kuja kunisema huyu ndio msanii wa Mwijaku kwenye ala na ekaero. Na kukumbusha baba wao watanisengenya hawa. Usiseme subiri. Waliosubiri. Ama sivyo? Mmenyamaza kimya ili baadaye mzungushe mrudishe nyuma kila saa hapo. Cha cha cha. Sasa hapa isikaimba akapela. Kwa hiyo nimemkumbusha kama kwenye nyimbo kule ameweka elo baada ya ara, kabadilisha haraka watanivua nguo.
Nyimbo ipo safi.
Ipo safi eh?
Yeah.
Unatuahidi nini? Unawaahidi nini wa Tanzania? Upo chini ya management nzuri, unawaahidi nini?
Yeah, cha kwanza kabisa kwamba nishukuru kwa uwepo hapa, kwa uwepo wa waandishi wa habari sasa hivi.
Maanake tayari ushapata nafasi ya kuwa karibu na mimi.
Yeah.
Tajiri hapa mwenye mihela yake.
Yes, ndo nasema kwamba cha kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili namshukuru Madam Sonia kwa kunishika mkono. Ya Brother Petimane na kushukuru Brother Mwijaku kama hivi, meneja wangu Lawize pia
Yuko wapi manager?
Ametoka.
ametoka hapo. Cha kuahidi zaidi ni kuwaambia kwamba najua hapa wapo wanaonifahamu pia katika waandishi wa habari. Naona? Kwa ningependa mnisupport, mnishike mkono mimi na management yangu mpya Ukioma Entertainment. Kuna mengi sana mazuri yanakuja na huu ni mwanzo tu. Ni hivyo tu.
Umeongea na hiyo ndio sifa ya msanii. Msanii huwa haongei, vocal ndio inaongea. Ungeongea sana hapa ningepata wasiwasi. Ningesema huyu sasa huyu katuletea mtu ambaye anakuja upande wetu wa kuongea ongea. Sisi tunaishi kwa maneno. Kwa hiyo mimi nikupongeze, lakini nichukue nafasi hii nimpongeze mkurugenzi.
Asante sana.
Bado nakutazama kwa jicho la husda. Jicho la husda, yani la wivu. Yani nasikia utamu kuona umekuja kuwekeza hapa. Japo ndio nitasema nakutazama kwa husda, lakini sio husda ya negative, ya positive kabisa. Kwa sababu na kuona kabisa una nia njema na vijana wanaoimba Bongo Flava. Umevutiwa na mziki huu. Kwa hiyo mimi nikupongeze na Mungu aendelee. Mdogo wangu tuko pamoja. Mimi nitaendelea kumng'ang'ania madamu huyu, atakapoinua mguu mimi naweka, atakapoweka mimi nainua.
Asante sana.
Ndugu zangu waandishi wa habari, meneja wanataka kuzungumza lolote?
Hilo lishasemwa, hauna lingine? Ah, basi unajibu. Support lazima watoe. Sasa support watoe nini? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kama nilivyowaambieni, kama kuna mtu ana maswali yoyote, mmemsikia mkurugenzi madam. Sasa tatizo ni nyinyi waandishi wa habari hapa watakuona hivyo, watakuja DM kwako, dada, kwa nusu fungue na online. Yaani kuna mtu kaajiriwa hapo, lakini sasa atasema kama umeongeza kwenye muziki sasa tufungue na online yetu. Nawajua akaunti yake naihoni naihendo mimi. Nawajua. Kwa hiyo kama kuna mtu ana maswali, karibuni sana waandishi.
Mwijaku umesimama kama nani kwa kwenye hii sijui record label nini?
Wewe ukishamuona mtu mwenye hela unaniuliza mimi nasimama kama nani? Mimi nimesimama kama chawa wa mama. Wewe uko hela mimi natoka. Ukishaona kwa hela mimi natoka. Eh? Mbona unauliza vitu vya msingi? Huyu mama na mihela yake kutoka Sweden huko nimwache na mwachaje?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.